Jamani, kwa nini ameniacha mapema? Wiki ijayo ndo ndoa jamani, afu nakufa kweli. Na atanipenda mimi.
Jamani, poleni poleni, marehemu kafa na nini?
Ah, kajinyonga.
Hii, jamani, kafakamia mapenzi amemnyongesha jamani, ngoja nikasalimie wafiwa.
Jamani, inauma, mimi siwezi kuvumilia.
Hii, jamani, poleni.
Yombo, umefuata nini kwenye msiba wangu? Wewe ndo mchawi mwenyewe. Haya, mume wangu kafa, mle nyama sasa.
Jamani, mimi nimekuja kistaarabu kusalimia niondoke. Kama nimekosea nisameheni, na nimekuelewa, endelea kulia, naondoka.
Yaani umemuua bado unaamua kuja na kumzika. Eti umekuja kusalimia, umezaliwa naye, uchawi tu. Na kibagasha chako kama ganda la limao. Toka nje, mchawi mkubwa wewe.
Mungu nipe nguvu za kuondoka.
Ndio maana nilikuacha. Nyota yako ni afisi kupenda na wachawi, na utapata mwanamke kama mimi.
Ni kweli sitamani atokee na wala sitaki atokee hata kwenye ukoo wangu. Mwali Kigego manyota ya kitanzi, unanyongesha tu mabwana zako. Mume wako amejinyonga kisa nini? Nitaka kushangaa. Mbona mmekaa mwezi mzima, umeongezeka nini ambacho mtu kakuvumilia? Tukianzia mguuni, ukisimama haueleweki, unaangalia wapi? Kisigino na vidole vinalingana. Wembamba sasa kama mama wa viwembe. Na wewe siku ukifa akachukua sigara akatoa tumbaku ya ndani ganda la jua akuvisha kama sanda, linakutosha vizuri. Kiuno chako ndo toba Maulana, kama vyuma vinasagana. Ukitembea mifupa haieleweki, mifupa haielewani ndani humo. Ukitembea kulia kokokokoko, kushoto kekekekeke. Kuumiza tu watu meno barabarani na hiyo shepu kama kisosi, mwili umekomaa. Wewe mwanamke utofala kuchoma.
Babangu taratibu, tupo msibani.
We naye bulia uondoke. Mfiwa mwenyewe na mdomo, wewe naye unanipangia la kuongea. Mama wa marehemu, mama wa mfiwa. Na kama ni mama wa mfiwa nakupa pole. Bora kizazi chako ungeking'oa ukaenda ukategea samaki kuliko ukae miezi 9 kuja kutolea hii socks ya shule. Mwenye skuna, mwenye simpo, mwenye wanchoma kumoyo, mwenye laba, ni kuweka tu mguu hata kama unanuka, muhimu hauna funza. Kutafuta tu wanaume na kuwatapeli. Ulivyoona mimi sina nyumba nimepanga, ukaondoka ghafla tu. Ukapasua njia ya kwenu kama uliachua fimbo ya Musa. Kujifanya mwanadini kumbe mwanakuzini. Si weekend, si siku za kazi. Hiyo ilikuwa ni intro. Naondoka, marehemu asijisikie vibaya. Nitarudi siku ya matanga. Waislamu tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wakristo wanasema Bwana ametoa na Bwana ametwaa.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Haya, mkazike, nitarudi siku ya matanga. Karibuni.
Kumbe mhudumu hapa ni Yombo.
Niwahudumie nini?
Kafunga mdomo wote umemwisha. Ngoja. Switi na hamna kitimoto.
Ah, sawa basi mletee kitimoto na ugali.
Kichwani sijavaa sufuria, nikibalagashia kumaanisha nipo kwenye mfungo. Unavyoagiza kitimoto mnakuwa na maana gani?
Wewe si mhudumu, funga yako sisi haituhusu. Cha kufanya tuletee kitimoto na ugali sasa hivi. Ndio shida kwa ajili vibabu.
Mungu, Mungu, nitoe hasira.
Unafikiria nini? Fata kitimoto.
Tafadhalini, mnaweza kuhama hoteli mkaenda kuangalia kitimoto sehemu nyingine.
Hatuhami afwe, ngoja. Meneja
Kafa jana, kazikwa nje ya nyumbani kwenu. Hivyo ile jina, mbona wataka kuosha maiti kwa maji ya bahari? Nimenyamaza, najaribu kukukwepa, unanifuata tu. Wakristo wapo kwenye Kwaresima, Waislamu wapo kwenye Ramadhani. Wewe sasa mgonoleka, unazunguka tu kwenye mabaa. Ukitulia mwezi mmoja utachacha, utaoza. Hebu mrudie Mungu wako, mwezi wa kufanya mema unakimbilia tu viti moto. Niwape kiberiti muwashe viti mlivyokalia viwe vya moto, muunguze ushetani mlionao. Ulijua nimefunga na kula kusuza kistaarabu.
Unaongeaje hivyo na mpenzi wangu na umemjuaje kama aitwa Regina?
Namjua mpaka tarehe yake ya kuzaliwa. Amezaliwa tarehe 4 mwezi wa 6 siku ya Jumanne, alizaliwa siku ya mvua. Ndio maana akili yake imeloa. Hana akili, labda akae juani akili kauke. Kwanza alikuwa mchepuko wangu kabla sijagundua kama kaungua na HIV. Tena sio HIV, ni HHIIVVEE, yani iko plus plus. Kama mshaonana maungo, baba wazungu wanasema you are ungua link 2. Sijui wanielewa. Mimi nilikuwa nakaa naye nasikia harufu tofauti tofauti ndani, kumbe kila siku ana update magonjwa, hana masponsa wazima, wameoza wote. Sijui wanielewa. Yaani wameoza kama yeye. Ebu kaungame astaghfirullah aliwe lazim. Yaani ona mpaka nipate na dhambi. Sikutaka hata kuongea. Ebu amsha kiuno juu, toa hiyo shepu nje kama mswaki. Sihudumii mashetani mimi.
Jamani, kwa nini? Mimi ndo meneja hapa.
Hakuna shida, nishahudumia ndo nataka kuondoka au uongo?
Kweli ndo tuwataka kuondoka.
Haya sawa, na mimi nawapa ushauri wa bure kwako wewe mwanaume mwenzangu. Pitieni tu hospitali kwa sababu nasikia harufu kama ya kwake.
Askari, nimevamiwa jana usiku saa 8 njiani, wamenipiga na kuniibia laptop, simu yangu na fedha 400,000.
Wamekukabia wapi?
Makaburi ya kwa Mzee Ndevu.
Ulikuwa unafanya nini saa 8 usiku makaburini?
Nilikuwa napita, hii ni njia kuelekea kwangu.
Nyie ndo mnafanya wenzenu wasilale. Umeenda kupasua nazi na vyungu ukashindwa kupotelea, ukaibiwa matunguli. Sasa hivi unakuja hapa unasema umepigwa na kuibiwa. Nyie ndo serikali inawataka na kuweka ndani, utataja wenzako.
Uniweke ndani kwa kosa gani wakati mimi ndo nilifanya ubaya?
Serikali haiamini uchawi, lakini hapa itaamini uchawi. Utasema tunguli umeziacha wapi na utanipa maelekezo ya kutosha. Mkuu wenu ni nani? Haya, mkuu wenu ni nani?
Mkuu gani?
Wa mgagani? Wewe jifanye uelewe, nitakupiga kofi. Mkuu wenu ni nani? Na mpaka umevamiwa na kukanyagwa, ukakanyagwa kanyagwa na matunguli yakaibiwa. Ulikuwa unasafiri kwenda wapi? Na ulikuwa unatumia usafiri gani? Mamba, ungo, kenge au fisi? Na ujibu haraka haraka. Defender na ijaza leo mafuta naenda kubeba wachawi.
Jamani, mimi sio mchawi. Nimejiajiri mwenyewe na duka la nguo. Na hapa na huo muda mimi nimetoka kazini, nimetoka kupiga mahesabu, kwa hiyo nimetoka nimechelewa. Nilikuwa na mahesabu yangu dukani. Nafika stendi sioni bodaboda, ikabidi nitembee kwa miguu, nikafika pale wakanikaba.
Hata jambazi akipewa nafasi ya kujitetea mahakamani anasema na watoto aonee huruma. Utaniambia mkuu wenu ni nani?
Babe, unaandika maelezo mwaka mzima, unajua mimi ninawahi chikao Uturuki.
Nimefika humu askari kanibadilikia hata kuniweka ndani eti mimi ndo nakosa, kisa eti aniuliza nilikuwa nafanya nini makaburini.
Isho, askari, unakaa chumba kimoja na makaratasi wajiona upo juu. Wajua mimi ni nani? Huyu binti wamjua ni nani? Kwa majina naitwa Kaijage Maximilian Mstadirausi Utakashoborwa Mutabingwa Bashaija Muganzi. Ni bilionea. 2005 nilipeperusha bendera ya Bukoba kwa kuwa Tanzania wani. Sijui nielewa, na majumba, na magari, na nyumba mpaka zingine wanaara wadudu. Just imagine nimejenga nyumba ghorofa 4, wanakaa mbu tu ili Watanzania mahari haipungue. Ni mimi ni mtu wa maana. Sijui nielewa. Jana nilikuwa UK huko nikashindwa kumleta bebi wangu kwake, namletaga na renji mpaka kwake.
Na wewe umekuja tu ghafla kama ushuzi wa kuhala, we nani na kuweka ndani na kwa kosa la kutukana kituo cha polisi.
Isho, masichini wa kipolisi kasha panichi. Yaani mimi uniweke ndani. Jana nimetoka ikulu ya UK nimekula dina ya rais. Alafu leo uje uniweke ndani. Hichi nacho kituo hichi, hichi nacho kituo. Yaani ofisi yako na sero vinafanana. Sasa una tofauti gani na mahabusu? Nisikilize kwa makini. Huyu mimi nilimwambia asije kushitaki, maana wezi wamejipatia riziki. Akasema oh, laptop yangu ina vitu vya muhimu. Akaja hapa, wewe eneo unamletea mambo ya oh, bwana Mrema amekufa, bwana oh, nani kajikojoza. Askari. Mimi mwaka jana nilisingizwa nimedhulumu mtu milioni 1. Askari wakaja mpaka nyumbani na defender, nikamwambia hapana. Sipani mimi tetanus. Sipani tetanus. Wakanifuata na defender, nikamwambia hapana. Nikaondoka jeti yangu mpaka kituoni. Sasa wewe unakuja kunikamata kirahisi. Nakupa address, njoo kwangu, njoo na vibali vyote, njoo nikamate, halafu nitakurudisha jeti mpaka ofisini kwako.
Mchukue binti shomvi wako muondoke, huyu atanikausha tu mate. Kwa hiyo
mlio wa kuku, amsha hiyo shepu kaa kopo la kuogea, akupeleke UK ukashtaki.
Baby, dalali anayekuja nimesoma naye ni ex wangu wa sekondari, kumbe ni dalali wako.
Ah, kumbe unamjua? Mimi nimepata namba yake, simjui. Basi kama unamjua tutapata sehemu nzuri.
Habari za mchana, nyie ndo mtafuta chumba?
Ah, ndio tumepewa namba na
Baby, subiri kwanza, subiri kidogo. Tunataka nyumba yenye vyumba viwili, yenye sebule ndani, maji, umeme, kila kitu ndani.
Hicho hakipo kiufupi, sina vyumba. Kuna magenge tu, kama mna nyanya za kuweka nikawaoneshe.
Baby, nimekwambia nimesoma naye, namjua vizuri, hakuwa na akili hata shuleni. Nilitaka kushangaa dalali awe yombo.
Ah, kumbe mmeshaniweka kikao kabla sijafika. Hivyo wewe pweza shoga, wataka nikukumbushe mambo Na wewe unasoma unaandika.
Pweza shoga.
Hujai kumuona ukimla haongezi nguvu za kiume. Kula uone utakavyolegeza kiuno. Yaani kijana mzuri handsome unaenda kutembea na hii chipusi yai iliyokaangiwa kwenye kuni kaungua. Hailiki hata kwa dumu zima la tomato. Huyu namjua vizuri tangu form 1 mpaka form 4. Anatoa mimba hapo alipo, kizazi chake ni unstoppable. Kishafiatuka. Hakishiki mimba wala baridi. Kila mtihani kanafaulu kenyewe. Kumbe kanafaulisha nguvu za kiume za walimu kwenye mwili wake kabla ya mtihani. Mimi nilikuwa najiuliza, achelewa kuingia darasani, anakuja saa 4, akiingia darasani wanafunzi wote chali wamelala. Kumbe kamesha kisipaya kwa umalaya. Watu wataacha kulala kwa harufu ya UTI inawapalia.
Anafanyia matusi chooni, kanajifutia madaftari. Siku hiyo nimejichanganya, nimemwazima notisi za history, nikaandike, nikakopi ujinga wake. Naenda kufunua hivi juu ya ramani ya Afrika nakuta kuna nguvu za kiume zimeganda. Sasa hiyo huo ni binadamu au mashine ya uzinzi?
Yombo, inatosha.
Inatosha nyimbo ya Lavalava au Mario. Sijaweka kituo, nikiweka utaongea. Yaani ningejua nakuja kutafuta nyumba ningeenda kuwapangisha makaburini. Ili blanketi la mizimu nilimalie mnaotembea. Subiri nikwambie ndugu yangu. Mwili wa binadamu una ngozi tatu. Yeye ana ngozi ya kwanza juu imejaa magonjwa, ya pili imejaa utapeli, ya mwisho sasa sio ngozi ni sanda.
Bro, samani bwana, nisamee mimi ndo natafuta chumba. Msamee, mwache huyu mwanamke.
Mwanamke ndo anijie juu, anikome leo chepu kama msumari wa nchi sita. Sawa, nendeni na mimi nikanywe maji. Utoke haraka hapa na hizo ngoko zako. Na una bahati nilipokuwa naelekea ni kule ambako likutwa na ng'ombe chooni mkazi. Ah, kumbe mshaomba msamaha.
Tuna furaha zetu na hatujinyongi, Yanga mbele kwa mbele. Hatari, he, we mtani we, haujui.
Marehemu alikuwa na kielele.
Nguvu za kuwa utatoa wapi wakati wauaji tupo namba moja? Alafu cha kushangaza, siku hizi hatuzimii. Alafu magoli yetu ni 3 kuendelea, mwisho 10. Tufunge vigoli viwili kimoja sisi hapa kuku.
Mliokuwa mnacheza nao ile ni timu au kifungashio?
Aha, kumbe timu ikifungwa 5 na kwa kifungashio, basi tumeshakutana vifungashio vingi sana.
Nilikuwa sitaki kuongea ila wewe Sandalization ni mjukuu wa jeneza na umenifanya mimi niongee. Kama mpo kieleni toeni wazungu sasa. Wakati tunacheza nyewe kipindi kile ilikuwa sio akili zetu. Wewe una mpira unaisha, Manula anaulizwa, leo mechi imekuwaje? Kazubatu. Kile kipapai mlichompiga kama sio kipapai cha Kongo ni cha Zimbabwe. Sijui mnanielewa? Majezi yenu kwa mbali kama mikungu ya ndizi, wachawi sana nyie. Nao NHIF mwaloga, kipa amekaa golini kama natamia, na kipa wa NHIF naye mbea kweli. Anapigwa sasa na wachezaji wenu anasikiliza tu, anaacha kuachia magoli.
Sio NHIF, IHF,
Entebbe, Kampala, Uganda, Kenya, Nairobi, Mombasa, wanaume kama nyie mnapigwa msasa. Upo nyonyo?
Nipo ziwa.
Haya, toa uhalisho mbele yangu na nawaambia huko siku tuikutana huko juu tutashusha mbio na nguo zenu za ndani mkononi. Habari zenu watani, na wapa salamu itikieni, mfungeni na kusali, Mamelodi watawanyonga.
Hatushtuki na kelele za chura, tutakunywa maji na tutayaoga. Mamelodi, Mamelodi, Mamelodi Bongo, tutawashona na tutawashonoloa. Na msilingie tatu zenu, kumbukeni tunaongoza. Kutaneni na Waarabu, wakioa mkiachika, tutawapa hifadhi jangwani.
Asanteni kwa ukarimu wenu. Tukae jangwani kipato kutoka na mafuriko. Mtatupa bakoma tudakie. Nikitumia ngojera sitamaliza kuongea, nasubiri wapachike mimba kwanza. Kama mmeweka vijiti, mimba za kupanda ndege zinavunja vijiti. Kwanza na kushangaa shobo zako za kuchemsha. Zishaiva hapo, uelewi unywe na nani? Katafute vile wenzako unywe nao huko. Kwanza timu ya Yanga nasikia makao yake makuu ni Bukoba. Ndio maana majezi yenu mkiwa uwanjani mnakuwa kama vile masenene. Na mkaona haitoshi mkaenda ukaa jangwani, muhimu tu bora muone maji amliziki.
Nilikuwepo.
Na mimi nilikuona. Sasa ondoka maana umeyapata ulioyataka na hizo ndevu kama mshikio wa chemli kibimbwa mbwinyo wewe.
Wajifanya marafiki, kumbe adui zangu wako huku na kule kama cheje ya kobe.
Mtani usikaze mwendo utajinyea. Unawahi wapi? Waarabu wanasema alimlaulaju alifunga ling wananchi. Alimabilichi pakomeo nje ling anacheza kama bata uwanja wa baba yake ule.
Nikome wewe, sina muda kuongea na wanafiki mimi.
Njoo bwana ukae, nimefunga sikutanii kuhusu mpira. Siruhusi kukela mtu.
Hapo sawa, afu ujue mpira ni haramu kwa dini zote.
Ni haramu, haifai kabisa kuongelea. Alafu ujue kumkaba Muislamu anayetoa kufuturu ni kazi. Futari ya miogo na tambi na ulojo wa ndizi ukikimbilia miguuni lazima awe na nguvu.
Unamwongelea nani?
Digwidiala Faisal Zuzwa.
Mtani, si umekubaliana mpira ni haramu?
Afu kweli bwana.
Yaani yote wengine wazeeka vibaya. Ndio nini za kusahau kitu cha dakika moja.
Ale Dar es Salaam joto, toa leso jipepe. Ojangwani joto, toa leso jipepe. Dakika ya 9 mkachukua mkaweka wa. Dakika ya 18 wakachukua wakawaweka wa. Dakika ya 30 Pacome akachotwa wa.
Hapa sio paukamia ondoka zangu. Unaambiwa mpira haramu usikii.
Sasa mbona unaondoka mtani? Hauwaki. Nimesahau beti wa mwisho. Tuimbe wote basi. Dakika ya 50.
Mla uloje wakatuweka wa.
Asante.
Mtani, mbona jua leo limechelewa kuchomoza, kuna ishara gani?
Unakufa kesho.
Koma we, kufa mwenyewe. Haya sasa tuone Waarabu walioshi baftari na Waafrika wacheza mapiano. Kila wanayekuchoka.
Nikuulize, nyie mnacheza lini?
Jumamosi kuu.
Sasa shobo za nini? Leo ni Ijumaa Kuu au Jumamosi Kuu? Nafiki tu. Kama wataka kuhamia Simba tupokee vibwengo. Hizo timu ya kila mtu na jezi zenu za kuakisi mionzi. Mnawapa tabu kwa makameramani kwenye mechi zenu kila saa kupunguza mwanga. Ipo siku litawaka jua la kukaushia mimea na majezi yenu ya kijani, mtamkuta Pacome kakaukia golini.
Na kuahidi usiku nitakuwa hapa ukucheka.
Mkeo mimba unampa lini?
Wewe inakuhusu nini?
Haukai kwako kisa kushabikia mpira, utazana Mamelodi. Huo muda si uwe ndani na mkeo, Simba inacheza wewe na kuhusu nini? Kama umekosa kazi sikiza mapiano, kaidi size za mapiano, kesho mkichezeshwa mchezeshe na mchezeke na nyie. Na kesho Simba itatoa ambulance 10 kwa watakaozimia, unazinduliwa unarudishwa kuomboleza.
Oya Yombo, gari inaondoka.
Oya, tunaingia kwa Mkapa.
Nikafanya nini?
Basi peleka limao kwako. Yaani sio limao, ni wewe. Wewe ndo majezi yako ndo unafanana limao. Mtani, jina lako la Kiislamu unaitwa nani? Maana wanaofutulisha wakijua unaitwa Komba Daudi, si watakukomba na hizo ndevu.
Mtani futulu uondoke.
Jamani, tukaeni kwa utulivu, wote tutapata futari. Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu.
Waalaikum salam.
Alhamdulillah wa barakatu.
Mtani kaichapa ya kumaliza kula. Mtani, wewe unajua maana yake? Daisha, kuna mtu kashiba huku.
Nani kashiba?
Jamani, kila mtu atafuturu. Yombo, kuna shida gani? Mzee wangu, asalamu alaikum.
Walaikum salam.
Kaifa.
Sio taifa, ni kwa Mkapa ndo tarehe 30 tunacheza mechi.
Mtani, iftari umeikosa. Utaenda kufututa 30. Unawaza tu Mamelodi. Wale sio wa Zanzibar, ushapaka lugha za watu hizi. Sisi hapa tunacheza kucheza tarehe 29 na Al Ahly. Tunawalisha iftari ya magimbi nzito wale wote Waarabu. Wakiingia uwanjani kama wanawake wajawazito. Tuna iftari ya magimbi na kimbilia miguuni. Wanakaa kimya. Sisi kazi yetu ni kuweka tu.
Na wewe Yombo, kaifa.
Kesi ya nyani kapewa ngedere.
Nimekuuliza kaifa.
Aluna jamia.
Hebu mpeni futari France, hakuna Muislamu hapa.